Ni siku nyingine tena tunakutana hapa kupeana taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zimechomoza hasa michezo. Kwa kama unavyoona ligi zimesimama, ligi zimeshakwisha, kwa hivyo ni ligi chache tu ambazo zinaendelea barani Afrika. Moja kati ya ligi ambazo zinaendelea ni ligi ya Misri ambao wao bado wanaendelea mpaka sasa, lakini kombe pia la Egypt lile wanaita Egypt Cup na wao pia bado wanaendelea, na Morocco tumeona ligi zinaenda mwishoni kabisa, lakini South Africa wao walishamaliza ligi yao muda mrefu, na Tanzania pia tumeshamaliza ligi wiki iliyopita na Yanga kuwa bingwa wa kombe hilo na kuweza kukabidhiwa kombe lake tayari, na tumeona fainali juzi Yanga akicheza dhidi ya Coastal Union wagosi wa Tanga kutoka wagosi wa Kaya kutoka pale mkoani Tanga. Sasa taarifa zimetujia hapa ni kemkem kuangalia namna ambavyo vilabu vinapigana vikumbo kwa ajili ya kunasa saini za wachezaji. Tumeona pia Azam FC na wao wamenasa saini za wachezaji kadhaa, lakini pia tumeona Dar es Salaam Afrika wao wamemtambulisha wameshamtambulisha tayari Bernard Morrison au unaweza kumuita BM3 tayari katika klabu hiyo, ambapo Bernard Morrison alikuwa mchezaji wao, lakini baadaye alienda Simba na baadaye kuondoka Simba na sasa yuko Dar es Salaam Afrika rasmi. Kwa hivyo ni moja kati tu ya taarifa hizo ambazo zimechomoza. Sasa leo tutakwenda kutizama usajili mbalimbali, lakini kubwa zaidi tunaenda kuangazia klabu ya Simba ambao wao kwenye sajili nao pia hajabaki nyuma, waendelea kusajili, lakini usajili wao umekuwa kimya sana, kwani mpaka sasa Simba amemtambulisha tu Moses Phiri kutoka pale alikuwa anacheza timu ya Zanaco kutoka pale nchini Zambia, lakini bado hakuna mchezaji yote ambaye ameshatambulishwa katika klabu ya Simba, ukitofautisha na Yanga ambao wao Yanga wamemtambulisha Kambole na Morrison. Sasa tunakwenda kutizama Simba wao wame mbio zao za kutafuta saini za wachezaji ziko upande gani baada ya kutambulisha Moses Phiri, lakini kuna wachezaji kadha wa kadha pia nao wamesemekana kuwa wamekuja katika klabu ya Simba, ambapo bado Simba hajawatambulisha mchezaji ambaye ametambulisha ni Moses Phiri peke yake, lakini wako wachezaji wengine ambao tunasikia kwamba wameshatambulishwa rasmi. Mmoja kati ya wachezaji wameshasajiliwa na Simba rasmi. Mmoja kati ya wachezaji hao ni pamoja na Habibu Kyombo ambaye yeye alitambulishwa wiki iliyopita kutoka pale na timu kutoka Singida ambayo inaitwa Singida Big Star, ambao hawa walikuwa wanaitwa jina la DTB. Sasa Habibu Kyombo tumeona kuna taarifa imetoka rasmi ya klabu hiyo ya Singida kusema kwamba wao wameachana na Habibu Kyombo, baadaye Habibu Kyombo mwenyewe kuandika barua kutaka kuondoka klabuni hapo. Kwa hivyo sasa tetesi zinasema kwamba Simba tayari wameamua kumsajili Habibu Kyombo kwa mkataba mzuri ambao yeye mwenyewe amelizia, lakini pia wamemalizana na Singida Big Star. Hizo ndio moja kati ya story ambazo tumeona zimetokezea katika kunako klabu ya Simba. Sasa tunakwenda kutizama Simba nyendo zao za usajili katika wachezaji wengine ambao inawataka. Kwa sasa nikukumbushe, unaweza kusubscribe channel ya Real Media popote pale ulipo, lakini pia ukisha subscribe unaweza ukabonyeza alama kengele ili uweke notification on ili taarifa yote tunakuletea basi moja kwa moja unaipata. Lakini unaweza ukatufollow katika mitandao ya kijamii kule Facebook tuna group, lakini pia tuna page ambapo tunatumia jina moja hilo la Real Media, na Twitter tunatumia jina la @RealTV na Instagram tunatumia jina la Real Media _online. Moja kwa moja tusicheleweshe, twende moja kwa moja kwenye swala la Simba. Simba tunajaribu kutizama hapa Luis Jose Miquissone ambaye yuko kule nchini Misri kutumikia klabu ya Al Hilal, ambapo Al Hilal wamemfukuza kocha wao, wamemalizana naye. Huyu ni Pitso Mosimane ambaye yeye ameondoka klabuni hapo, na juzi juzi tumeona pia Al Hilal wao wamemtambulisha kocha mpya Mreno ambaye amekuja kuiongoza kikosi hicho, lakini kocha huyo ameweka wazi Luis Miquissone sio mtu aliyeko kwenye mipango yake. Sasa tumeona kuna vilabu kadhaa, vilabu karibu vinne vyote vinamtaka Luis Jose Miquissone, ambao vilabu hivyo ni Simba wao wanamtaka, Yanga Afrika wao pia wanamtaka, Al Hilal hii ni ya Sudani, hii inaitwa Al Hilal Omdurman kutoka pale nchini Sudani, lakini pia kuna El Merreikh kutoka pale nchini Sudani nao pia wanamtaka. Lakini option kubwa hapa ni kwamba Simba huenda akamnasa Luis Miquissone kama kweli wao Al Hilal wako na nia kuachia Luis Miquissone, kwa sababu wao waliuziwa na Simba. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa pia wakaelewana, kwa sababu kama waliingia dili na wakakubaliana wakamuuzia, basi wanaweza kukubaliana. Labda kama Simba itashindwa, basi kuna uwezekano kushindwa kutokana na mambo ya pesa. Kwa hivyo vilabu kwa sababu vishakuwa vinne, hasa vilabu viwili unaweza ukavitoa, kama Simba Na Yanga ambao Simba akishindwa Yanga hawezi kumsajili. Why hawezi kumsajili? Kwa sababu kama Simba mwenyewe amemuuza Luis Miquissone na ameshindwa kumsajili kwa pesa, sidhani kama Yanga anaweza akatoa pesa zaidi kwa ajili ya kumnasa saini ya Luis Miquissone. Pale Luis Miquissone sasa hivi katika mshahara wake anakula karibu milioni 100 pale mshahara ambao anaupata kwa mwezi katika klabu hiyo ya Al Hilal. Kwa hivyo kama atachukua kwa mkopo, manake utaweza kulipa nusu mshahara na nusu nyingine inalipwa na klabu alikotokea, kwa maana kwamba Al Hilal. Je, kuna vilabu vyetu kati ya Simba na Yanga, kuna klabu inaweza kumlipa mchezaji milioni 50? Swali linabaki kwa kwako wewe mtazamaji wa channel hii ya Real Media. Kwa hivyo ndio maana nasema kwamba kama Simba itamkosa, maana yake hata Yanga pia na wao watamkosa. Labda itokee tu kwamba wao watake kumuuza, lakini masuala ya mshahara wakubaliane na klabu, kwa maana kwamba mchezaji wakubaliane na klabu anayokwenda. Kuna uwezekano labda wakatua Jangwani, lakini kwa sasa hatutegemei sana kuona Luis Miquissone kurejea katika klabu ya Yanga. Kama akishindikana kuja Simba, basi nafikiri ataenda Al Hilal Omdurman ama El Merreikh ya nchini Sudani. Hivyo ndio vilabu vinne ambavyo vinamtaka Luis Jose Miquissone kutoka pale Al Hilal ambapo alikuwa mchezaji wa Simba. Hizo ndo taarifa ambazo tumeweza kuzipata kutoka hapa Real Media, lakini taarifa zingine tutaendelea kukuletea hapa tutapokuwa tunazipata.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last.
Kuna jaribu kutizama kidogo baadhi ya taarifa ambazo zimechomoza kunako mpira wa Tanzania.
Try to let go of the past. I close my eyes embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back.
Tunakwenda kutizama klabu ya Azam FC ambao wao Azam FC wameendelea kuvunja benki kwa kusajili wachezaji wakali wakali.
What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief.
Hapa tumeona wameweza kumtambulisha mchezaji mahiri ambaye amesumbua sana masaa matatu yaliyopita.
There's something that'll have what you need, what you need.
Wamesema wenyewe welcome to Azam FC, karibu Azam FC, mfungaji bora wa michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports Abduli Suleiman Sopu, mchezaji huyu mahiri kwelikweli kutoka pale Coast Union.
We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.
Sopu alifunga jumla ya mabao 9 kwenye michuano hiyo, zikiwemo hat-trick mbili, ya kwanza akiwafunga Top Boys na nyingine akifunga kwenye fainali ya dhidi ya Yanga. Msimu huu uliomalizika, Sopu mwenye umri wa miaka 21 amefunga jumla ya mabao 16 kwenye mashindano yote 7, akifunga katika ligi kuu ya NBC na mengine 9 ndani ya michuano ya Azam Sports Federation. Kwa hivyo tayari mchezaji amekaribia katika klabu hiyo ya Azam FC, ambapo Sopu alikuwa anatajwa sana, alikuwa anataja sana klabu ya Simba na Yanga. Kwa hivyo ni mchezaji mmojawapo wamemsajili Azam FC, lakini tunakwenda kutizama usajili mwingine hapa ambao wao Azam FC wameweza kusajili. Wamesajili hapa, wamemsajili mchezaji mwingine, tujaribu kucheki hapa. Huyu ni kiungo anaitwa Kisheti. Huyu ni kiungo ambao wenyewe wamemsajili Azam FC mchezaji huyu. Lakini pia kuna mchezaji mwingine ambao wamemsajili huyu ni wenyewe wanasema kwamba tumefanikiwa kunasa saini ya kiungo wa mshambuliaji Cleophas Kandara kwa mkataba wa mwaka mmoja akitokea Dodoma Jiji. Kandara tayari yeye amekwisha kutumikia klabu hiyo ya Azam FC, mmoja kati ya wachezaji ambao wao Azam wameweza kumsajili. Wameweza kusajili mchezaji huyo. Kwa hivyo wamesajili Azam kwa kweli na wametia fora katika kujisajili kidogo. Hizo ndio taarifa ambazo tumeweza kuzipata kwa leo. Tukutane katika taarifa zinginezo. Hii ni Daily Media, ni kituo bora kabisa. Bye bye.